Sasa tunaingia katika eneo la uchangiaji ambalo ningeliomba tuanze na mwenyekiti wa kamati atuanzishie, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, na atafuatiwa na Mheshimiwa Cosato David Chumi.
Mheshimiwa Spika, na mimi nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye kamati yetu hii na kunipa nafasi ya kwanza. Mheshimiwa Spika, mimi niko kwenye kamati hii toka mwaka 2005. Nilikuwa makamu mwenyekiti wakati wa Mama Anna, makamu mwenyekiti kipindi cha Masilingi, makamu mwenyekiti kipindi cha Lowassa, na Mungu amenijalia sasa kwa rehema zake na mapenzi yako nimekuwa mwenyekiti wa kamati. Hoja yangu Mheshimiwa Spika ni pesa za maendeleo ambazo zinatakiwa zije kwenye wizara hii haziji. Tuna tatizo kubwa sana za kutumia pesa kulipa pango katika mabalozi nje ya nchi. Takriban kwa miaka 10 serikali inatumia sio chini ya bilioni 220 kulipa pango tu. Mheshimiwa Spika, pesa hizi zingeweza kuwa invested na tukawa tuna majengo yetu na ikawa ni heshima kwa serikali yetu. Mheshimiwa Spika, tukiwa na majengo yetu tuna nafasi ya kupata kodi na tuna nafasi ya kuto kulipa kodi kwa nchi zingine. Sijui kwa nini hii hoja serikali wanaiona ni nzito kwao. Mwaka 2021, na tumeitoa kwenye taarifa, pesa za maendeleo bilioni 20, hata senti 5 mpaka leo haijatoka. Tumeahidiwa kwenye kikao cha pamoja kwa mujibu wa kanuni zetu, kamati ya uongozi na ya bajeti, kwa pesa zitalipwa by May, na sina taarifa mpaka sasa hivi hizo pesa zimelipwa. Ni jambo ambalo linaturudisha nyuma, Mheshimiwa Spika. Kuishi katika nyumba za kupanga balozi wa Tanzania ni kuto kusecure information za nchi huko tulipo. Usalama wa taarifa za balozi na makao makuu ya nchi unakuwa na mashaka makubwa. Tulipangiwa 19-20 bilioni 4, Mheshimiwa Spika. Pesa zilizotoka ni takriban milioni 300 tu. Sasa bila kuwa na pesa zetu au bila kuwa na majengo yetu, hatuwezi kuwa na diplomasia nzuri ya uchumi. Kwa Mheshimiwa Spika, mimi hoja yangu kubwa, na waziri wa fedha yuko hapa, niombe waweke uzito mkubwa sana wa namna gani kuisaidia wizara hii iweze kupata pesa za maendeleo. Tumeweza kununua nyumba New York, naipongeza serikali. Nyumba ile sasa nayo tunakaa wenyewe bila kodi, lakini vile vile sasa tunatoza watu kodi kwa kuwapangisha katika eneo lile. Tuna kiwanja, Mheshimiwa Spika, Uingereza, prime area, huu zaidi ya mwaka 15, Mheshimiwa Spika, mpaka kiwanja kile sasa kinaota magugu. Kuna gharama kubwa ya kutoa ile mizizi na inakuwa ni aibu, na mpaka sasa mwisho majirani kwenye kiwanja kile wanalalamikia kwenye serikali yao kiwanja kile kiwe kitunyang'anywe na kiwe mali ya serikali ya Uingereza na sisi tukose. Yote hatupeleki pesa za kujenga majengo yetu. Mheshimiwa Spika, mengi tumeyasema kwenye ripoti yetu. Sitaki kuingia kwenye mambo mengi sana, niache wajumbe wengine, lakini mimi nataka kujenga hoja kwenye nyumba tu, tuweze kununua nyumba zetu, tumiliki nyumba zetu na tuzikarabati ziwe mali ya Tanzania. Tunashindwa sasa hivi mpaka na mataifa mengine madogo, Mheshimiwa Spika, namna wanavyokuwa na majengo. Kuna nchi hapa Afrika Mashariki, ukienda pale mtaa wa UN unaona jina lake, inapendeza kuona pale House of Uganda. Kwa Mheshimiwa Spika, mimi niombe sana serikali, waziri wa fedha uko hapa, chief whip uko hapa, tunaomba wizara hii muipe pesa iweze kukarabati na mwape pesa hizi tuweze kununua tumiliki nyumba katika nchi mabalozi wetu nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu.